Zawadi aishi kizembezembe namna hii. Karibu. Say something, bro.
Thank you. Nilivyoenda shule mara ya kwanza, Coco ndo alikuwepo kule. So I remember nilikaa naye siku chache and then nikaenda shule, na baada ya miezi 3 COVID ikatokea. So nikaanza kufikiria nirudi nyumbani au niende nikakae naye. Well, nikaongea na baba na mama wakasema kaa tu na dada yako and then ukiona vipi unaweza ukaja nyumbani. So nilikaa na Coco kuanzia mwezi wa 3 2020 mpaka mwezi wa 5 2021. Na inabidi niseme like sijawahi katika dada zangu wote, nawapenda wote, msifikiri siwapendi, lakini kwa kweli Coco anapika vizuri sana. Na sio tu chakula, lakini alikuwa ananisaidia, nilikuwa nikipata stress na shule atanipa ushauri. Nikihitaji chochote nikimwambia atanisaidia. Na sio tu yeye, hata Grace pia ningeweza kumshukuru. Marafiki zake Coco wengine sikupata nafasi ya kukutana nao nikiwa Canada, lakini nimekutana nao hapa na wote asanteni kwa kuwa bila nyinyi kwa namna moja au nyingine mmechangia kuwa hapa, na nashukuru sana kama familia. Lakini pia ningependa pia kumshukuru baba na mama, wametupa malezi mazuri. Binti yenu sasa anaenda kuolewa, najua mtamkumbuka. Baba, nataka usmile kidogo. Mama pia, I mean, mmefanya kazi nzuri. Naamini familia ya Mzee Kiputa watafurahi sana kwa kumpata Coco. Na Mpoki, sijui uko wapi. Oh, anakuona. Hakikisha unamlea vizuri kwa sababu niko mwenyewe, lakini jeshi la mtu mmoja hili. Lakini pia ningependa pia kumshukuru Coco kwa kuwa kwa namna moja au nyingine pia ametusaidia sisi kama familia, na dada zangu nadhani pia wanaweza pia wakasema kuwa kwa namna moja au nyingine yeye siku zote ukiwa na shida yoyote atakuwepo kwa ajili yako. Ukihitaji chochote yupo kwa ajili yako. Ukihitaji sikio la kusikiliza yupo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa dada mzuri kama wewe. Tutakukumisi, lakini tunafanyaje? Tutakuja Mbeya kukusalimia. Ndio. Na zawadi yake nimeona alikuwa simu yake ilikuwa inasumbua kidogo, akaniambia Samu, simu yangu inasumbua. Nilikuwa na video call I think, and then akasema simu yangu inasumbua, subiri nitakupigia baadaye. Akasema simu yangu mbovu, nikamwambia subiri nitaangalia angalia hapa itakuwaje kwaje. Kwa hiyo nikaongea na marafiki zangu ambao nasoma nao, akasema una harusi ya dada yako? Akasema ndio. Akasema okay, basi subiri tujichange change. Kwa hiyo sio tu mimi mwenyewe, lakini marafiki zangu pia wamenisaidia kununua hii simu, na unaona itakuwa ni zawadi nzuri. Nilimdanganya nikamwambia ni simu moja, lakini ni nyingine. Labda iangalie, labda aseme. Naona analia, kwa hiyo tunajua zawadi ni nzuri. Basi kwa kuwa ameipenda na kazi yangu imeisha. Asanteni kwa kuja siku ya leo wageni wote, sijapata nafasi ya kuwasalimia wote, lakini asanteni sana kwa kuwa hapa. Wengine wameshaondoka, lakini tunashukuru uwepo wenu. Kuchangia kuwepo tu hapa inamaanisha sana kwa familia yetu, na tunafurahi sana kama familia. Asanteni sana.
Thank you. Pata picha, pata picha na dada, pata picha na dada. Jamani, huyo ndo kidume pale nyumbani eh?